Sisi kama 47 governors tunapinga. Serikali lazima ishughulikie maisha ya wale hustlers, na huwezi leta finance bill ambayo inaongeza mambo ya ushuru. Ukiangalia wale ambao wanafanya kazi, we are going to be deducted almost 55% ili kufanikisha finance bill. Na mimi ningeomba CS of National Treasury, you have many opportunities of financing your ambitious budget. You have to address matters of expenditure. Najua gharama ya maisha iko juu, lakini huwezi rudisha gharama ya maisha chini ikiwa unaongeza mambo ya ushuru. Ukiangalia mambo ya mafuta wanaenda kuongeza, kuna hiyo housing levy. We are also increasing PAYE by from 30% to 35%. There is no way the Kenya Kwanza government can achieve economic transformation by increasing taxes. You can also address issues around expenditure so that all your fiscal policies should not just focus on increasing the revenues ambayo itafanya maisha ikuwe ngumu sana. So I want to call upon all our members of parliament, hiyo finance bill ikija kwa bunge, you have a responsibility ya kuwakilisha watu ambao wamesema maisha imekuwa juu sana, so that you vote for the mwananchi against the finance bill ambayo itaturudisha nyuma almost 10 years ago.